Kufuatia jaribio la kutaka kumuua mtoto mwenye ualbino Eyani Donald mwenye umri wa miaka 4 katika kata ya Kasungumile wilaya ya Sengerema, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limetoa onyo kwa wote wenye nia ovu kwamba watakamatwa na jeshi la polisi na sheria itachukua mkondo wake. Kauli hiyo imetolewa siku ya Jumanne Juni 25, 2024 na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Lwelwe Mpina alipokuwa akizungumza na watendaji wa kata, viongozi na wa dini, maofisa polisi, maofisa usafirishaji, polisi jamii na watu wenye ualbino wilayani Sengerema. Kamanda huyo amesema jaribio hilo lilitokea wiki moja iliyopita saa 5 usiku baada ya watu watatu waliofika kwenye nyumba ya familia ya mtoto huyo wakijitambulisha kuwa ni ndugu. Hata hivyo, mmoja wao alisema anaitwa Amosi na akasema amewaleta zawadi. Mama wa familia hiyo Milembe Manoni hakufungua mlango, badala yake alipiga simu na kutoa taarifa kwa viongozi. Walipobaini walichongewa, watu hao walitoweka kusikojulikana. Hata hivyo, amesema jeshi la polisi kwa sasa linawasaka watu hao, huku akitoa wito kwa wakazi wa Sengerema kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama juu ya uwepo wa viashiria vya watu wenye nia ovu dhidi ya watu wenye ualbino. Wilaya ya Sengerema ni miongoni mwa wilaya ambazo kipindi cha nyuma zilikumbwa na matukio ya watu wenye ulemavu kuuawa. Mpina amewataka wananchi wilayani humo kuwa makini na watoe taarifa kuhusu watu wanaojihusisha na mauaji au kudhuru watu hao. Amesema hapa nchini hivi sasa kuna matukio ya kuua watu wenye ualbino bali hali inayotishia maisha yao. Pia amewaonya waganga wa kienyeji, wachimba madini, wavuvi na wafanyabiashara wanaojihusisha na mambo yasiyofaa ili wapate utajiri kuwa siku zao zinahesabika. Mmoja wa watu wenye ualbino Maneno Pelea ambaye ni afisa maendeleo ya jamii wilaya Sengerema amesema jamii inatakiwa kukubaliana na kuachana na imani potofu na kuwaua watu wenye ualbino kwa lengo la kupata utajiri au uongozi. Ameviomba vyombo vya dola kuwa makini na kuwasaka watu wanaofanya vitendo hivyo na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Mkuu wa polisi wilaya Sengerema Haji Mohamed amesema jeshi la polisi wilayani Sengerema liko makini kuhakikisha hakutokei mauaji ya watu wenye ualbino, huku akiwataka wananchi kuwa walinzi namba moja kwenye maeneo yao. Baadhi ya wananchi walioshiriki mkutano huo wamesema watakuwa bega kwa bega kuhakikisha wanawalinda watu wenye ualbino. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.